Sasa unasikia baba Jirani yangu ameniambia leo ati ingekuwa sikulangi njaba ati ningekuwa nimejenga.
Eh, niambie sasa. Ai. Kwani
Sasa wacha nikuambie sasa, kama vile tuseme ni wewe yeye.
Hebu niulize sasa.
Wewe unaona nikikula nini?
Si ni miraa Njugu.
Na nini? Na njugu.
Eh.
Kwa hivyo sikuli mawe, sijakula simiti, sijakula mchanga
Na hujakula mawe, hujakula simiti, hujakula mchanga.
Na fundi nje.
Ah, kumaanisha ukweli miraa usike hapo.
Ni miraa inajenga.
Mimi wacha niwaambie miraa ni mizuri. Mimi zile countries nimeenda nilikuwa nimekula miraa, nilikuwa nimechana. Nimeenda India, Afghanistan, nimeenda mission hata Somalia. Nikaua, nilienda mission peke yangu.
Wacha nikwambie.
Nikiwa nimekula miraa.
Wacha nikwambie. Watu ni vile hawajuangi. Miraa inaongeza nguvu za aina zozote. Kwanza hapo wanasemeanga, unajua sisi watu wa Njaba ndio tunapatanga matwins, mathrees, mafours, mafifths, matens.
Matenzi, matorofi.
Yeah. Yeah.
Eh, ndio maana unaonanga hata Yesu alikuwa Alikuwa wanafunzi 12 kwa sababu alikuwa mtu wa Njava.
Na wanafunzi 12. Acha nikwambie, sisi watu wa Njaba hatuonangi blue ticks. Sisi hatuwezi, sisi hata ukituacha, kwani sasa ni bora Njaba ijatuacha.
Basi hapo sasa.
Sasa wacha nikwambie.
Sasa wacha nikwambie.
Miraa
Miraa
inafungua mtu barabara ya hasira, inakufungua friction ya digestion.
Ukweli sasa.
Unajua sisi watu wa Njaba tunaitangwa Green Commandos.
Green sasa wote nikwambie Njaba inasaidia. Njaba inasaidia. Unajua kile kisia huwa kinaanzia chakula kwa tumbo. Unajua kimeundwa na nini? Na miti ya miraa.
Njaba.
Ndio maana kitisha.
Na ndio maana naambianga watu, unajua mimi sijaienda hospitali kutoka nizaliwe.
Eh, mbona? Ah, sasa unamaanisha ujionjeka.
Si ai. Wacha nikwambia. Mimi hata nikiumwa na kichwa napitia tu afya center napona.
Hii mtazamaji, ndio
Uko umekula njaba.
Kwa sababu njaba inaponya magonjwa yote,
nakwambiaga ni madhara ya
Ni mbaya.
Magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kimwili, miraa inatibu.
God have mercy upon us.
Ni mbaya.
Saa hii hata ugonjwa wa mapenzi, hata kuachwa inatibu.
Ni mbaya.
Alafu mtu anakuja tu kusema njaba ni mbaya.
Ni mbaya.
Wewe ulianza kukula miraa wewe unatoshana aje?
Mimi sasa wacha nikwambie. Mimi miraa ndio imefanya hata nakuanga na mwili mkubwa mkubwa. Mimi unajua kabla nizaliwe nilikuwa nakula miraa.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Kabla nizaliwe nakula miraa.
Hata mimi umeona kitu kama 200 years ago kabla nizaliwe nilikuwa nakulanga jaba.
Sasa wacha nikwambie. Miraa ni kitu cha maana. Ndio maana unaonaga mtu akienda hospitali anaambiwa kule vitamini. Kwa unafikiria vitamini inatoa wapi?
Kwa miraa.
Ni kwa miraa.
Na tusitishwe sisi.
Wacha nikwambie. Unajua mimi nikiwa nimechana naendanga pale kwa shamba ya Garden of Eden. Naenda na kulia kulia miraa yangu hapo nikiangalia ile tunda kinaanda mwalikula.
Ukiwa umechana.
Eh, nikiwa nimechana.
Mimi unajua wacha vile wanasemanga ati sijaoa. Unajua nikiwa nimechana nimeoa wake wangapi wewe? Nikiwa nimechana nimeoa tu wazungu, wa Afrika, wa Kenya, wa Meru.
Sasa wacha nikwambie. Unaona kama wewe jirani aliniambia ati sijajenga. Unajua nimejenga manyumba mangapi nikiwa Njaba? Anajua nimenunua magari mangapi nikiwa Njaba?
Hawezi akajua.
Unajua magari zenye nimenunua zikipanga line kutoka hapa mpaka Afghanistan.
Sasa wacha niwaambie. Unaona yale magari ya Dr. Kilimanjaro? Yale yanapitanga yakiwa ameandikwa Dr. Kilimanjaro. Nilikuwa nimechana. Yale yote yanakuanga yangu. Nakuanga tajiri.
Lakini miraa mimi sijaiona makosa yake.
Ah, inanga.
Na ndio maana mimi hata asubuhi nikiamka nikose narudi kulala.
Kweli. Mimi hata leo niliamka.
Mimi nafaa
Ndio maana hata sasa nimelala.
Sasa umelala?
Ndio maana ni mbaya. Hiyo unafikiria ni mbaya.
Kwa hivyo nafikiria ama niamini vile nitaamini.
Vile unataka kuamini sasa ni mbaya.
Ushaipata mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna.
Sasa wacha nikwambie. Tulia. Unajua mbona ukiangalia saa hivi ikiwa ininuka inaenda haraka. Unajua mbona? Yule mtu alitengeneza saa alikuwa amekula njava.
You cannot be serious.
Ndio maana alifanya na spidi.
You cannot be serious.
Na wewe si ujiulize yule mtu alichora map ya dunia alikuwa amekaa wapi?
Kwa mtu wa njava.
Yeye ndiye alikuwa amechana akiwa amekaa tu mahali kama hapa.
Hapo sasa.
Unajua njaba inakufungua macho ya kiroho, macho ya kimwili.
Sasa kila aina.
Sasa hata mimi nikiwa hapa nawaona wote hapo na ninaona hata kesho.
Acha bana.
Nikiwa hapa naona hata ni Desemba.
Sasa
Naweza kuambia hata utakuwa umevaa nguo gani siku ya Christmas. Leta ka kitu kidogo uone, nitakwambia.
Sasa mimi nikaangalia hivi, nikiangalia hivi naona miraa ama miti ya miraa ni kitu ambacho kinafaa yani kuwa worldwide.
Unajua
Ndio kila dawa nzuri hutumiwa hapa duniani inatoka kwa miraa. Kila mtu huwa anachana hii duniani.
Sasa wacha nikwambie. Unaona mimi vile mimi najua, achana na madaktari. Unaona saa hii hata ukule chakula gani, hata nyama ama nini, without miraa hujakula balance diet.
Huwezi.
Ndio maana hata miraa hapa inakuanga
Balance.
Ikienda ina balance.
Balance. Ina balance. Wacha nikwambie. Wewe unajua hujaiogelea. Wewe unajua unaogopa hata maji ya karai. Lakini ukitaka kuogelea, kuja nikupile. Unajua mimi nimeingia ndani ocean nikiwa nimechana, nilikuwa nimepitana, nilikuwa napitana na yale
Mashaka.
Masamaki yale makubwa sasa, saki. Saki yenye tu inatoka ukienda huko chini, kuna ingine ina hata jina. Ukiwa umechana huo unaiona. Ina jina. Nitaipea jina. Ni mbaya.
Sasa acha nikwambie, nikawa nikiwa nimechana hivyo, si unaona nimeweka taksini. Unajua kuweka taksini wewe ni kazi gani? Unajua hii taksini inanisaidianga na yani vikubwa aje? Jana, sema jana, Jana hii ya jana,
Jana. Jana hiyo jana hiyo.
Nikaenda tao usiku, Nikafukuzwa na makarau.
Usiku sasa. Karau.
Hiyo kurusa yao inanipeleka hivi
Hivi sasa.
Kuona watanishika. Nilitema tu taksini hivi, nikaegelea hapo katikati ya lami kwa ile mstari ya yellow. Ai, hiyo kurusa wani nadhani ilipita hapo.
Ilipita.
Ni kama imegonga tu kigorofa kimoja kibuilding, yani kimo kinene ilikuja hata walikufa wote, hata ikupita hapo.
Sasa nikwambie. Yaani kama kuna kitu kizuri kwa hii dunia ni miraa. Unajua ukiwa umechana, ukiwa umechana, unajua hata ile minyoo. Unajua watu kwanza, sasa wote nikwambie, unajua watu wa njaa waonanga hata minyoo.
Ai, itoke wapi?
Itoke wapi?
Unajua ni vile watu hawajaijua. Unajua watu ndio minyoo. Si minyoo inakuanga ndani ya watu.
Watu wanakuanga ndani ya minyoo.
Watu ndio minyoo.
Oh.
Unajua sisi tunakuanga kwa tumbo ya mnyama mmoja mkubwa. Sasa sisi tuko ndani ya hiyo mnyama kama mnyoo. Na ndio maana unasikianga tukisema ati dunia inazunguka. Si dunia inazunguka. Huyo mnyama ndio anakuanga ameenda kuasu.
Ai. Ah, ni mbaya.
Akienda mahali ya kunywa maji, mnaanza kusema kunanyesha.
Ni mbaya.
Small intestine yake mnaanza kusema ni mto.
Ni mbaya basi.
Ni nyinyi hamjaijua, nyinyi ndio minyoo.
Ai, ni mbaya basi. Kama mimi ni mnyoo, ni mbaya.
Wewe ndio hujaijua. Wewe ndio hujaijua.
Basi ni mbaya. Unaona? Ndio maana nakwambia ni mbaya.
Ah, kwani umeenda na miraa yote bana?
Ni mbaya.
Acha miraa bana.
Ni mbaya.
Mr. Kalaah 254.